Ukajivu katika eneo hilo la Igembe. Nataka turudi jijini Nairobi, tuelekee katika eneo la Ngong Racecourse ambako mwenzangu Daniel Kariuki yuko pale akifuatilia NDC ya chama cha Jubilee. Ni mkutano maalum ambao umeitishwa viongozi wakuu wa chama hicho kujadili mikakati mbalimbali, vile vile kujaza nafasi na nyadhifa ambazo zimekuwa wazi kwa muda baada ya chama hicho kuhusika katika migogoro ya ndani ya uongozi. Lakini sasa hivi ukumbuke kwamba uongozi huo ulikabidhiwa Jeremiah Kioni, vile vile rais mstaafu William Ruto, na vile vile kugeuza uongozi huo kina Beatrice Gambo kupewa baadhi ya nafasi. Lakini leo kikuu ni kipi ambacho kitakuwa kinatarajiwa? Maanake tumemwona Matiang'i tayari amewasili pale. Je, ni viongozi gani ambao wanatarajiwa na gani ambao wamefika katika eneo hilo tayari? Daniel Kariuki.
Asante sana, ulivyosema ni kweli kabisa. Tuko hapa katika eneo la Ngong Racecourse. Hapa ndipo chama cha Jubilee kitakuwa kikifanya mkutano wao ambao ni mkutano maalum utakao kuwa ukiangazia baadhi ya maswala ambayo nimepata kusikia ukiyataja pale, ikiwa basi kila mmoja hapa yuko tayari na vile vile anasubiri kufika kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye sasa ni kiongozi ama amekuwa kiongozi wa chama cha Jubilee, lakini kulikuwa na mgogoro kuhusiana na hilo baada ya mrengo wa mbunge wa Yala Kanini Kega walikuwa wamemtawaza Sabina Chege ambaye ni mbunge maalum kama kiongozi wa chama cha Jubilee, lakini baadaye mahakama na vile vile jopo ambalo linashughulikia masuala ya vyama ikaweza kumpa Uhuru Kenyatta kuendelea kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee. Na nataka nipate kusikia tu baadhi ya maoni kuhusiana na siku ya leo, na nitakuwa nikikuelezea vile vile matarajio ambayo tutakuwa tukiyasubiri siku ya leo. Acha nizungumze tu na baadhi karibia hapa uweze kutueleza mawili matatu labda. Nimeona umeweza kufika hapa tayari kwa mkutano huu. Hebu tueleze baadhi ya masuala ambayo labda unasubiri kuyaona hapa ama kusikia kutoka kwa viongozi wa chama.
Sasa mimi kwa majina naitwa Frederick Kinyua, alias Shujaa ama Shujaa. Mimi ni mwenyekiti ya Jubilee Kirinyaga Central, tukiwa na kiongozi Muriithi Kang'ara, yeye ndiye chairman in the Raja County. Now hapa tumekuja kuona vile tunaweza badilisha Kenya, kwa maana leo Kenya imesinki kabisa, na ikienda miaka ingine 5 kutoka hapa,
Endelea tu.
ikienda miaka ingine 5 kutoka hapa, vile wengine wanasema two term, Kenya will lost completely. Utakuta haitakuwa na tofauti yoyote na Somalia. Tunapongeza Uhuru Kenyatta kwa sababu yeye ndio ataliberate, yeye ndio ako na uwezo wa kuliberate Kenyans through Matiang'i. Yes.
Na wewe unasubiri, swali langu lingine, wewe unasubiri labda yepi yafanyike hapa? Unasubiri kusikia mambo gani labda, mipango ipi?
Ile na ngoja kusikia kutoka hapa ni Matiang'i, former Minister for Security Kenya, awe endorsed na hii chama ya Jubilee, awe endorsed na huyo, hata huyo ndio Gen Z wanangoja, manake Gen Zs ni product ya Mheshimiwa Matiang'i.
Ehe, kabisa. Asante sana, na bila shaka tutakuwa tukifuatilia kusikia yale baadhi ya yale labda itakuwa yakifanyika pale, na alivyosema ni kwamba anasubiri kumsikia kiongozi ama aliyekuwa kiongozi, aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i akiweza kutawazwa kuwa mmojawapo wa chama hiki cha Jubilee. Nakumbuka katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni kwa muda mrefu amekuwa akisema kwamba Matiang'i atakuwa ndiye mgombea urais wa chama hiki cha Jubilee, na hivyo hilo ni jambo ambalo tulikuwa tukisubiri kuona litafanyika vipi, na pia kumekuwa na ripoti kuwa huenda Fred Matiang'i akaweza kupewa chama chake cha Jubilee, aweze ama kupewa kuwa kiongozi wa chama hiki cha Jubilee. Na vile vile nilikuwa jana nilikuwa nimezungumza naye katibu mkuu Jeremiah Kioni, na akaweza kuelezea kwamba kila mjumbe ambaye ameweza kuchaguliwa na chama cha Jubilee amealikwa kwenye mkutano huu. Hiyo ina maana kwamba hata wale ambao walikuwa kwenye mrengo mwingine, nazungumzia kuhusiana na mbunge wa Yala Kanini Kega, mbunge maalum ambaye ni Sabina Chege, vile vile Adan Keynan ambaye alikuwa amechaguliwa chini ya chama cha Jubilee katika eneo la Eldas. Wote hao watakuwa basi wameweza kufika hapa ama wanaalikwa kufika hapa. Ni jambo ambalo tutakuwa tukiangazia tukisubiri kuona ama litakuwa likifanyika hapa ama watakuwa wakifika katika mkutano huu. Lakini kwa sasa nataka nikurejeshe kwake Yeri.
Bila shaka shukran sana Daniel Kariuki. Tutasubiri kuona iwapo Sabina Chege ambaye aliteuliwa kuwa mwakilishi maalum katika bunge la kitaifa iwapo atatokea katika mkutano huu, iwapo Kanini Kega pia atakuwa ni miongoni mwa wale pia watakaotokea ama watakaofika katika mkutano huu. Vile vile amemtaja mbunge wa Eldas Adan Keynan, iwapo pia ni miongoni mwa viongozi watakaowasili katika mkutano huu baada ya mgogoro ambao ulidumu kwa takriban miaka 3 kuweza kuamuliwa kwamba uongozi sahihi ni ule ambao unaongozwa na rais mstaafu ambaye